Fa inna ma hasala min at-tafjiri wat-tadmiri fi madinati ar-Riyadh, hakika kile kilichopatikana katika kulipua na kubomoa katika mji wa Riyadh, katika mji wa Riyadh. Wama uthira ay wama wujida wa ukhidha alayhi min aslihatin wa mufajjiratin fi Makkah al-Mukarrama, na vile vilivyokutwa na kuchukuliwa katika silaha na vilipuzi katika mji wa Makka, fi awail hadha al-am, mwanzoni mwa mwaka huu, mwanzoni mwa mwaka huu ambao kwa mwaka 1424 September 11. Unakumbuka September 11? September 11 ya kwani wewe katika watu 2000? September 11 siku ya kulipuliwa Pentagoni Marekani. Ile ile siku ile ya kulipuliwa Pentagoni Marekani ndio siku ambayo ulilipuliwa ubalozi wa Marekani katika mji wa Riyadh, Saudi Arabia. Na ndio siku ambayo walikusudia walipua ubalozi wa Marekani Nairobi, Septemba 11. Kwa hiyo Sheikh hafidhahullah ta'ala anasema sasa, hakika yale yaliyopatikana katika kulipua watadmir na kubomoa fi madinati Riyadh, katika mji wa Riyadh, wama uthira alayhi min aslihatin wa mufajjirat, na yale ambayo yamekutwa na kuchukuliwa katika silaha na vilipuzi fi Makkah al-Mukarrama, katika mji wa Makka, fi awail hadha al-am, mwanzoni mwa mwaka huu 1424. Zamani miaka karibia 20 imepita, miaka karibia 20 imepita. Pango wakina Osama bin Laden. Usama bin Laden ni katika watu ambao walikuwa wameathirika na Sayyid Qutb. Sayyid Qutb ambaye miongoni mwa vitabu ambavyo ameandika ni Fi Dhilal al-Quran. Katika hii tafsir kuna mielekeo ya takfiri iliyokuwa mingi. Kadhalika alikuwa ameathirika na Hasan al-Banna. Hawa ndio wakuu wa kiikhwani, Muslim Brotherhood, al-Ikhwan al-Muslimun. Kwa hiyo hawa kina Hasan al-Banna, akina Osama bin Laden, hawa ukiangalia fikra zao wamechukua kwa Sayyid Qutb, fikra za takfir, fikra ambazo baadaye zilikuwa zimeenea mpaka zikafika Sudan. Kwa Sudan kupatikana mwanadada mmoja anaitwa Zainab al-Ghazali, yani alikuwa mwanaharakati wakati ule. Ukiingia katika hizi skuli hizi hasa zile ambazo wanaita shule za Kiislamu, ukitafuta vitabu vya hawa watu utavipata. Tafuta vitabu vyao hawa utavipata. Nisema kwa sababu kuna shule moja nilienda nikakutana na kitabu katika vitabu vyao cha Zainab al-Ghazali, dada ambaye alikuwa mwanaharakati alifungwa mpaka jela. Kwa hiyo wenyewe ukikuta wanaeleza wanaoeleza, huoni isipokuwa harakati tu, na huoni isipokuwa ni mlengo wa kufurisha Waislamu. Na hao ndio maikhwani wenyewe, hawa kina Safar al-Hawali ambao baadaye walikuja kufungwa na dola ya Saudi Arabia. Ni kwa sababu wao walikuwa wameathirika na hizi fikra ambazo hakuna ndani yake isipokuwa ni upotevu. Japokuwa wenyewe Walipokuwa wanafanya hivi vitu walikuwa wanafanya kwa sura ya dini, na walikuwa wanaona kwamba tunachokifanya ni katika jihad. Na ndio maana hawa makhawariji wa kileo ambao wameenea katika miji yetu, na kuna kipindi hapa hizi fikra zilikuwa zimeenea sana, kama isingekuwa dola kama isingekuwa dola yetu na serikali yetu na dawa ya masalaf, baada ya taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nadhani kwamba hali ingekuwa mbaya zaidi. Watu walikuwa wameathirika na hizi fikra, na hizi fikra zilikuwa zimeanza wakati ule wa Osama bin Laden. Afrika Mashariki zile fikra zikaja kushikwa na Aboud Rogo Mombasa. Fikra hizi alizieneza mno, yani alizieneza kwa maana ya kuzieneza mpaka ilipofikia miaka ile, wakati sisi tuko Mombasa tunasoma thanawia, ndo Aboud Rogo yuko moto akifanya dawa ya kikhawarij. Wenyewe walikuwa wanaenda kumsikiliza. Kwa wale vijana wa Mombasa walikuwa wameathirika mno. Siku ya muhadhara wake wanajaa vijana wakaharibika, na wakawa na maneno ambayo walikuwa wanazungumza kwamba hawa masalafi hao wanapinga jihadi. Manake ndo sura ambayo wao walikuwa wanaelezana kwamba masalafi wanapinga jihadi. Mpaka baadaye hali ikaja kuwa mbaya, hali ikaja kuwa mbaya kwa sababu mipango mingi ikawa sasa inapangwa ya kulipua majengo ya serikali na mfano wake. Mpaka ile serikali ya Kenya ilipoamka ndio wakaanza kumaliza mmoja baada ya mwingine, mpaka siku Aboud Rogo anauliwa, si bado kwa Mombasa. Yataka kutokea watu kuandamana, lakini serikali ikazuia. Na baada ya kuuliwa Aboud Rogo sasa ndo habari zikaanza kutawanyika sasa na kuenea, hasa kwa watu wanaozungumza Kiswahili, kwamba kuna shekhe asiyeogopa lawama za wenye kulaumu wala asiyeogopa kitu simba ameuliwa. Kuna watu walikuwa hamjui Aboud Rogo ni nani. Sasa watu wakaanza kutafuta zile audio zake kwa nguvu zote, kwa nguvu. Baada unaweza kaingia katika nyumba ya mtu ukakuta amepanga CD toka chini mpaka juu, sauti za Aboud Rogo tu. Mpaka fika Dar es Salaam kwa kangu mmoja kuingia ndani, CD za Aboud Rogo chini mpaka juu. Nikamwambia brother, nini? Akamwambia huyu sheikh bwana hatari sana, anikosha kwa kweli. Anakukosha nini? Hakukosha, anakuharibu. Ananiharibu, ndio anakuharibu. Vipi? Sasa ndio tunaanza kutumia nguvu ya ziada kumkinaisha mtu kwamba anachokilingania sio nini? Sio sahihi. Lakini kweli kwa taufiki ya Allah baadaye akaja kuzivunja zile CD. Lakini si hilo tu, walitumia nguvu nyingine ya ziada. Zilipoanza kuingia simu ambazo zinakubali memory, wenyewe wale ambao walikuwa wamependezeshwa na hii dawa, dawa ya kiikhwani, dawa ya khuruj, wakawa wananunua CD nyingi na kuingiza audio za Aboud Rogo. Kwa wanakuwa wanakuja msikitini kama ilivyokuwa hapa na kugawa zile memory bure. Watu wanachukua wanaenda kwa kwenye simu na kusikiliza. Mlikuwa mmeharibika, mlikuwa mmeharibika kwa maana ya kuharibika. Mpaka baadaye kaja kutokea matukio ya Amboni, Tanga. Mnakumbuka mji wa Madina Kilindi? Makhawarij tu ambao walikuwa wameathirika na dawa hii, ambao walikuwa wamejikusanya Walipotimuliwa kule, muda ukapita Kibiti, wakawa taarifu kweli, viongozi wa serikali wakawa wanauliwa na mfano wake. Na hapo serikali kaingilia kati mpaka ikawa sababu ya kuwekwa makambi kule. Jambo lao likaishia, lakini walikuwa na mitandao yao ambao walikuwa nayo wapi? Mozambiki. Wakawa wanapita watu khufiatan, wengine wakawa wanakamatwa na mfano wake wanapelekwa wapi? Msumbiji. Kwa wale ambao walikuwa wanavuka wenyewe walikuwa wanavuka wenyewe, wale ambao walikuwa wanavukishwa na watu wengine walikuwa wanavukishwa na watu wengine. Yaani muhimu, sura ilikuwa ni sura ya hatari, na wenyewe watu walikuwa wanaona kwamba wanachokifanya ni dini. Wanayekatazwa wanaonekana kuwa ni waoga na hawana dini. Ukiwaambia watu hapana, dini haiko hivyo, nasema hamna, ni waoga tu. Na jambo lao lilikuwa haliishii hapo tu, wakawa wanajipanga, wanaenda katika kijiji, wanaenda katika maduka ya watu, wanavunja, wanachukua pesa, wanachukua na vyakula. Si ajabu wanawateka na watu, wanaondoka nao. Hasa ukisema jihadi hii, jihadi ya namna gani? Mpaka kuna Njirinji huko ukapatikana watu huko wanasema pesa zile za benki zile ni pesa zetu sisi, kwa sababu wale ni makafiri, na pesa zile za makafiri ni pesa zetu sisi. Haya maneno yote na hizi fikra zote wewe unazitoa wapi? Yaani dini gani ambayo inakufundisha hayo? Kwani mtu akiwa si Muislamu lazima afanyiwe hayo? Hii ndio sura ya mtu kuathirika na haya mambo. Kwa kweli hali ilikuwa mbaya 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 kupita maelezo. Lakini jambo la kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, serikali ya Tanzania pamoja na Msumbiji wakasaidiana kumaliza hili tatizo. Lakini ukiangalia haya ni mazalio ya kina Osama bin Laden na fikra zao na dawa yao. Afrika Mashariki alishika Aboud Rogo, ambao ukifuatilia inaanza huko huko kwa Al-Ikhwan Muslimun, Muslim Brotherhood. Iko haja Waislamu wafuatilie haya mambo ili waweze kuwajua hawa watu kiundani na kadhaa zao. Na ukifuatilia kwa makini utakuta watu ambao walikuwa wameathirika zaidi na hizi fikra ni watu wa skuli. Kwa nini? Kwa sababu wale watu wa skuli walikuwa wakipewa vitabu vya kina Zainab al-Ghazali na yale ambayo yako ndani yake kuonyesha kwamba makafiri wanaonea Waislamu, yani walikuwa wanakereketwa, vifua vyao vikajaa chuki. Hapo kwa nini mtu asivae mabomu na kujilipua? Kweli wengine walikuwa wanapanga safari kwa ajili ya kwenda zao Somali na mfano wake. Hii vitu sio dini. Hii vitu sio dini. Kwa hiyo Sheikh sasa anatuambia kuhusiana na hali hizi. Fa inma hasala min at-tafjir wat-tadmir fi madinati ar-Riyadh, hakika yale yaliyopatikana katika kulipua na kubomoa katika mji wa Riyadh, wama uthira alayhi min aslihatin, na yale yaliyopatikana katika silaha wa mufajirati na vilipuzi fi Makkah wal Madina, afwan, fi Makkah wal Madina, katika mji wa Makkah na Madina, fi awail hadha al-aam, mwanzo wa mwaka huu 1424, 1424 Hijiria, ambayo ilikuwa Septemba 11, huwa natijatun liigwa'i shaitani wa tazyinihi al-ifrat wal-ghuluwa liman hasala minhum dhalik. Haya ni matokeo, haya ni matokeo liigwa'i shaitani, ya shaitani kuwapoteza, wa tazyinihi al-ifrata wal-ghuluw, na kule kupambia kwake Kuzidisha na kuvuka mipaka. Liman hasala minhum dhalika, kwa wale ambao hili limepatikana kwao. Liman hasala minhum dhalika, kwa wale ambao hili limepatikana kwao. Wa hadha alladhi hasala min akbah ma yakun fil ijram wal ifsad fil ard. Wa hadha alladhi hasala, na hili ambalo limepatikana hili, min akbah ma yakun, ni katika mambo mabaya yanayokuwa fil ijrami. Al-ijram ay iktirafi dhambi, katika mtu kuparamia madhambi, wal ifsadi fil ardh, na kufanya uharibifu katika ardhi, na kufanya uharibifu katika ardhi. Wa akbar minhu, na baya zaidi katika hilo, ani yuzayyina ash-shaytanu liman qama bihi, kumpambia sheitani yule mwenye kusimamia hilo, annahu min al-jihad, kwamba hilo ni katika jihadi. Wale ambao wanafanya haya matukio hakuna shaka ni uovu. Na ndio maana wenyewe wanasema kwamba katika hii mikusanyiko ambayo watu wanakusanyika, ambayo wenyewe sura yao wanadai kuwa ni jihadi, wanasema si ajabu ndani yake wakuta wasiokuwa Waislamu ambao wanataka maslahi mengine ilivyokuwa mali na mfano wa vitu sampuli kama hiyo. Kwa hiyo mtu wa sampuli hiyo akiingia, huo unakuwa ni uovu na ni uharibifu katika ardhi, lakini sura inakuwa ni mbaya zaidi ikiwa sheitani atampambia anayolifanya hilo, kumuonyesha kwamba hicho anachokifanya kuwa ni jihadi. Hapo sasa mtu akaitakiri kwamba hiki ninachokifanya ni jihadi, kubomoa majumba jihadi, kubomoa madaraja jihadi, na kuchukua mali za watu pasi na haki jihadi. Hili linakuwa ni baya zaidi. Kwa nini? Kwa sababu yule anayefanya anakuwa anafanya hilo katika mlengo wa dini. Hapa nakuwa ni pabaya zaidi.